Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Ruby.
Yep.
Ruby bwana, naona ameamua kabisa kumwanika Kusah, kwa sababu Kusah Yes anajifanya ametoa na wimbo.
Yeah.
Sasa Karubi kenyewe kanacheza na interview tu.
Kwa hiyo ni anafanya interview na, lakini pia nimeona ametoa na kionjo cha wimbo mwanadada Ruby na anamuimba tena ex wake ambaye ni Kusah.
Nani?
Kwa hiyo unaona sasa hivi ni vichambo juu ya vichambo. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Alafu jana kanaulizwaje Karubi? Sasa Ruby mama, watu wanasema ili penzi lenu ni pamoja na Mose Iyobo. Yani ni penzi ambalo ni la kiki tu, ili kurudishana mjini. Ni la kiki tu ili uweze kutoa wimbo, labda una wimbo wako sasa umeamua kuja kivingine kwa kumtumia Mose Iyobo kama kiki ili kuweza kutoka.
Okay. Sawa sawa.
Akasema mpaka sasa hivi nani ambaye kashatoa wimbo?
Mpaka sasa.
Akasema Kusah. Mimi na Kusah, nani sasa ambaye anatafuta kiki ili aweze kutoa wimbo?
Kusah. Lakini kwa manake of course unajua kwa upande wa pili hata upande wa pili mimi naweza kusema kwamba ambaye walipanic na kwanza kujibu alikuwa ni akina Kusah ambaye ni AUNT Ezekiel ndo alianza.
Labda Kakusa kamewahi tu. Kusah.
Unaona, AUNT Ezekiel ndo alianza kuposti ile, lakini wenyewe yule mdada alikuwa tu aliposti akimuishi Ruby alimposti Mose Iyobo akimuishi Baba Kuki heri ya kumkumbuka kuzaliwa, vitu kama vile, kaishia pale. Lakini huyu AUNT Ezekiel na kaja sema, "He jamani, napenda ya mambo. Sasa ulikuwa wapi na wewe muda wote huo?" Sasa yeye ndo alikuwa mchokozi, ndo alianza. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanafanya kureply, wanakuwa wanajibu vitu kama vile. Umeona?
Anasema kabisa, Ruby anasema mwanzo kabisa wa kukutana na Kusah, Kusah alikuwa hana hata sehemu ya kuishi.
Hana sehemu ya kulala. Ila alikuwa na kwao manake. Yaani ana kwao lakini hana, yeye ameshaamua kujitoa kwao.
Akawa anatafuta chumba cha 50,000. Sijui Sinza, sijui wapi.
Okay.
Chumba cha 50,000. Sasa Ruby akaanza kujifikiria, mimi msanii mkubwa.
Niishi kwenye chumba cha 50,000.
Yaani leo naenda kwamba sio kuishi, kwamba leo naenda kwa mpenzi wangu, naenda kwenye chumba cha shilingi 50,000. Manake hata kama ni Sinza basi ni Sinza ndani ndani.
Okay.
Kwenye chumba cha 50,000, manake mvua tu ikinyesha ndani maji yanajaa.
Kwa akasema kwamba haitawezekana.
Haitawezekana. Akamwambia bwana, kwa vile mimi nimeshakupenda, njoo ukae kwangu.
Mimi nishakuelewa na mimi naishi kwangu, nalipia kodi sehemu nzuri. Kama msanii unajua, analinda brand yake. Anaenda kuishi sawa, anaweza kaenda kuishi, lakini sasa kule unakuta ni watu wanaoishi kule ni wa kawaida. Sisi wengi tunaishi sehemu kama zile 50,000 ni wengi kama sisi wa kawaida.
Kwa mwisho wa siku tunapiga picha, tunachungulia, tunakuchukua.
Sema kwamba hey jamani huyu hapa cheka anapika nini, unakuwa unaona kila kitu inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo akamwambia tuishi wote.
Akamwambia njoo. Wakaanza kuishi. Mwisho wa siku akapata mtoto. Amepata ujauzito. Siku ya kujifungua akajifungua ile mtoto bwana, akatoka mtoto ni mgonjwa. Akaenda kulazwa ICU.
Okay.
Kusah anaambiwa bwana, mtoto amelazwa ICU. Yaani Kusah yeye anaangaliaga tu.
Hajui chochote.
Yaani hana chochote, sio ajui tu.
Hana cha kushika.
Yaani hana hata shilingi 10.
Yaani hana, yani maana yake hana sehemu, yani hata akasema kwamba hata niweke bondi kitu changu hana.
Hana. Ikabidi Ruby atoe iPhone yake akampe Kusah, alafu Kusah aipeleke bondi ile iPhone ili wapate pesa ya kuja kumlipia bili ya huyu mtoto.
Sawa sawa. Kulipia. Sawa sawa.
Lakini kwa bahati nzuri Jokate akaja hospitali pale, alafu akawalipia bili yote.
Okay.
Ndio maana sasa anasema hata alipotoka hospitali hivi akakaa, anasema hata 40 yake hakuimaliza ndani, akawa ametoka kwa sababu akaenda kufanya show ya Jokate ya Tokomeza Zero Kisarawe.
Okay. Kisarawe. Sawa sawa.
Kwa sababu ya shukrani anasema yani AUNT Ezekiel sitokani je nimsahau.
Katika na nini Jokate.
Jokate ya sitokani je nimsahau.
Katika kwa sababu liniokoa katika wakati mgumu sana.
Wakasema Ruby, Ruby bwana, AUNT Ezekiel pamoja na Kusah walifanya interview, akasema bwana AUNT Ezekiel akasema yeye yupo tayari mkutane hata kwenye interview moja, muweze kuzungumza, muyamalize, muwe familia yenye upendo, muwe mnatembeleana.
Okay.
Yaani Kusah na AUNT Ezekiel Ruby na Mose Iyobo wakutane kwenye interview moja, wazungumze wanne kama familia.
Wanne. Na uanze kuongea, myajenge.
Ruby akasema sina huo upumbavu, sijui alisi hata atarogwa eti tupiwa hata jini.
Kwa sababu unajua anakuwa ana hofu yani, sasa inakuwaje yani. Lakini ile ni familia sasa, by the way, wale wote ni watu wa moja. Yaani wewe iwe isiwe utakuja siku moja mkutane. AUNT Ezekiel itafikia atamhitaji mtoto, atamwambia atampigia Mose Iyobo hata usiku, mtoto kazidiwa huko, njoo haraka. Una mizimu ya mizimu imepanda, sina inataja tu, inataja Moze Moze, njoo.
Atakuja na mpenzi wake.
Kwa hiyo itabidi akimbie aenda kumwangalia mtoto.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kaenda nisindikize. Umeona? Kwa hiyo lazima bora umesha akamwambia nenda. Au wewe yanatokea kutokea mtoto yule mizimu inampanda ya kina Kusa. Mtoto anaweza kupiga mayowe tu, ya, ananyamaza. Ya, mama. Unampigia baba mtu, mizimu imepanda, njoo, anakuja na AUNT Ezekiel.
Anakuja na Aunty Ezekiel.
Kwa maana yake ndo kusema vile AUNT Ezekiel alikuwa sahihi, kwa sababu wale wote ni ndugu wa Steven. Yaani wako kwenye cycle moja, yani wewe siwe wao ndio watakuja kukutana. Mmoja wapo atakuja mkutane mwenzake. Umeona? Kwa tatizo lolote za kukutana. Sasa kama kweli nyewe mnapendana, kuna labda AUNT Ezekiel kapata tatizo mtoto wao, Mose Iyobo kapata mtoto wake kapata tatizo ambaye ni Kuki. Alafu ninyi mnapendana, kwa nasema nisindikize twende kamuone hospitali. Alafu namkuta pale yupo AUNT Ezekiel, unafanyeje? Kwa inabidi tu sometime alichokisema yeye yupo sahihi, waweke tu ushikaji, wakutane, wajua, wafahamiane, yaishe tu, waishi tu kama kishikaji, kila mtu kwenye ngo yake.
Anasema Ruby anasema siwezi kumpatia Kusa mtoto kwa sababu ni mtu ambaye hajakuwa. Kama anashindwa kupata hela yake ya kula atapata hela ya mtoto?
Kali sana ni wanawake wanatudharau wanawake.
Mpaka sasa hivi.
Ndio maana nakwambia tafuta.
Manake anasema mpaka sasa hivi, yani kwa mazingira ambayo, kwa sababu Kusa alikuwa sana mtongoza, walikuwa wanakutana, wakikutana yani anaona ni mtu ambaye bado ana shida.
Yep. Okay.
Mtangazaji akamuuliza, hivi toka mmeanza mahusiano alishakulipia hata hoteli labda siku moja labda akakuchukua twende hoteli mkalala huko huko?
Mmoja anakuchukua twende hotelini mkalala huko huko.
Akacheka sana, alicheka ni nusu kufa.
Hoteli. Hoteli.
Hoteli Kusa ni wakulipia mtu hoteli.
Jamani, kwa mdada dada wako anatudharau sisi jamani, ukiwa una pesa. Ndio maana ni mshikaji kama wanamvua nguo. Yaani unajua mtu anaanza asivi, tunaweza kusema kwamba yule Kusa anatembea uchi. Watu wameshamjua maisha yake kiundani. Zilo kwamba mshikaji ana pesa, analelewa mpaka hapo alipo, analelewa na AUNT Ezekiel, hana kitu chochote.
Jamaa kanawapataje sasa?
Nyota. Nyota, alafu sometime labda na kile kilangi chake, unajua madada wanapendaga, unajua wanapendaga sema bisho bishoni, sema nikizaa na yule unajua kuna wengine mtu anasema kama nikizaa na yule mwanaume mtoto wangu atakuwa ni mzuri. Yaani anakuwa tu anapigia tu makadirio, sema nikizaa na yule mtoto yule na yule mwanaume atakuwa ni mtoto mzuri. Lakini mwisho wa siku kumbe pesa hamna, lakini ndio hivyo anatamani kuzaa naye tu.
E bwana, weka komenti yako hapo hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.